Lola Yanga, Baby Lola Tabulele, Baby Lola kono la nyani.
Baby Lola umepoa, anasema mpendeza Yanga.
Nilitabiri leo.
Leo utabiri vipi?
Nilisema kono la nyani leo. Yes.
Kwa hivyo utabiri chanya.
Na nilitabiri kabisa kama Pacome atafunga, atafunga Mudathiri, lakini dua zetu zilijibu.
Ila kona wanyana hajatokea. Imekuwa ni 4 au 5 mwenzangu.
Sio issue, sio issue. Tumelipa deni, tukatoa na lingine la kuwaadhibu, tumepanda juu kileleni. Kuna nini tena? Yanga namba 2 juu kileleni.
Na mmefuzu robo finali.
Tumefuzu, raha ambayo imepitiliza.
Unajisikiaje?
Yanga raha sijuti.
Pacome Day
Hatari na nusu.
kitaalamu zaidi. Na uona utaalamu hapo juu.
Balaa. Umeona eh?
Ina Pacome hapa kaandika.
Yes, huyu ni mbebi wangu.
Jambo.
Jambo, shikamoo.
Mwana unaitwa nani?
Naitwa Lola.
Unampenda kweli Pacome Lola?
Nampenda sana.
Umemshuhudia leo.
Ndio.
Amefanyaje Pacome?
Ameweka magoli, anafunga, anajituma kwa kazi sana, nampenda sana.
Wewe unapenda kwamba anajituma sana.
Ndio.
Unamwambiaje Pacome?
Aendelee hivyo hivyo, atafika mbali.
Umefurahia Yanga yako?
Naifurahia sana.
Mchezaji gani Yanga ambaye unampenda sana Lola?
Pacome
Kwa nini Pacome?
kwa sababu ni mchezaji mzuri, anajituma, anajua kucheza.
Kila la heri.
Asante sana.
Bwana, vibe yako imekuwa zito sana.
Yani natamani ni hata ni gare gare nitembee na biringika mpaka nyumbani.
Hadi nyumbani.
Yani usinaona naruka ruka, yani sijatulia tulia bado, yani vibe linaendelea.
Hujatulia, una mapepe yani.
Yani sio na, yani nina pepo la kushangilia magoli.
Una pepe ya kushangilia magoli.
Na pepo la kushangilia magoli na balaa leo.
Goli 4 baba.
Magoli manne na Gwede kafunga wewe.
Yaani umefurahi Gwede kufunga.
Nimefurahi, yani nimefurahi, roho ilikuwa nani, yani walikuwa wanavyomsema Gwede, si nini? Hasa ndo tumedhihirisha ukweli halisia. Kati ya usajili wao na kwetu upi uliolipa? Unajua jeni, toka mwaka 2000 mashindano ya CAF yalianzishwa rasmi. Timu ya kwanza kuja kuingia hapa Tanzania kufunga magoli mengi ni Yanga peke yake. Na timu ya kwanza kucheza fainali toka mwaka 2000 mashindano ya CAF yalipoanzishwa rasmi Afrika ni Yanga. Hata ukigugo sasa hivi unakuta wa Google wenzetu kama unawakuta. Huwakuti. Ndio maana uhalisia wa mwananchi. Mwananchi tunaamua lolote. Hakuna mwenye nchi. Kuna citizen na citizenship tu. Basi hakuna kingine.
Mudathiri yeye akafungua leo kurasa ule wa magoli kwa watu wa Yanga.
Mudathiri yule unajua yule ni Mzanzibari, ana ule udambu udambu wa marashi ya karafuu unajua.
Dada, tunaenda kuzuia.
Yani ana balaa, ni balaa jeni. Ni balaa lile. Yani ile tumeanza, yani na hii mechi nilikuwa natamani angetangaza Mpenja, yani ningeruka ruka pale uwanjani, yani ningebiringika kabisa.
Sisi tunaenda kuzuia. Hii mechi tunaenda kuzuia.
Sasa mnakwenda kufanyaje?
Sisi Misri tunaenda kuzuia na watu watatu tu. Unazuia mfumo utakuwa ni 4-3-3.
Ba
Ambapo 4-3-3 hiyo utakuwa unatembea kwa mpango. Tunakaba na watu watano, tunakaba na watu wawili katikati, watatu juu. Tukitoka kwa mfumo huo, lazima tukazuia kwa mipango. Al Ahly dada, toka mwaka huu umeingia, ndio timu pekee ambayo Misri haina hakika kushinda michuano hii. Mtu ambaye hana hakika kushinda nyumbani kwake ni Al Ahly. Ukienda kuzuia unaweza kupata chochote. Dada yangu Jumamosi sitakuwa Jumaa kabla nani kunguru hajaingia kwenye banda kulala. Sisi tupo robo finali.
leo mmefurahi sana wananchi mpaka mnashindwa kuzungumza.
Kwa nini bado tumeheshima? Sisi tumefurahi.
Ila mmefanyaje? Mmefanyaje?
Moyo yetu imesuzika. Mimi imesuzika. Yaani mimi nimekuja leo uwanjani natembea kutoka nyumbani. Nimekuja
Wapi kwako wapi? Kwako wapi?
kaka, nimetoka Cheka Kigamboni.
Mbona kaka tena? Mimi dada.
Yupo eti kwenye kamera. Kwa sababu ya kwenye kamera ndio anafanya sisi tuonekane. Nimetoka Cheka na kwa mguu. Hii.
Cheko.
Cheka.
Cheka ndo wapi?
Cheka ni Kigamboni. Ufahamu Cheka Kigamboni. Kimbiji mbiji mbele mbele kwa unaongelea.
Wewe unaenda kwa mguu saizi.
Kwa mguu mmoja mmoja mpaka saa 5 usiku saa 6.
Una print.
Mdogo mmoja. Picha nini? Umeona hii? Mimi dada yangu mashangu yote siwezi kutangaza tangazo la mtu ambaye hajanilipa. Hichi kichwa kina digrii hakiwezi kuweka bleach bila kulipiwa. Hizi yani bleach mimi nitatangaza tangazo la mtu. Nikiweka bleach mimi
Wewe hujaweka print. Kwa hiyo hujasupport Pacome Day.
sio za support. Hichi kichwa kingelipiwa. Yaani mimi nikitangaza bleach natangaza tangazo. Mimi ni Mtanzania hapo mimi sikiweka bleach natangaza tangazo. Sawa? Sio kwamba si support, ni mwanangu sana. Huwa anakutana naye kijiweni.
Unaponizungumzia mimi nikiweka kibichi kichwani, natangaza tangazo.
Kwa nini? Kwa nini?
Natangaza tangazo. Kwa sababu mimi siwezi kuweka bichi kichwani mpaka nilipwe, kwa sababu natangaza tangazo la bidhaa.
Yanga yako akulipe. Nataka Yanga yako akulipe.
Sio Yanga nilipe, mwenye tangazo nilipe.
Sawa bwana, kwema.
Kwema, mambo vipi?
Safi. Hongera.
Safi kabisa.
Leo mna vibe kubwa sana.
Yaani vibaya mno dada yangu. Yaani huyu Pacome apewe nchi. Mimi nakwambia dada yangu, tumpe uraia tu, kwani kitu gani? Kama Ivory Coast Kama Ivory Coast hajacheza, kwa nini tusimpe uraia?
Timu ya taifa.
Mbona yule Ivory Coast yule mzungu alipewa? Kwa nini sisi tusimpe?
Fanya umafia mkubwa sana. Fanya umafia mkubwa sana.
Yaani vibaya mno. Yaani kafanya vitu hata Messi hajawahi kufanya.
Acha baba.
Mimi nakwambia.
Vitu gani?
Mimi nakwambia.
Vitu gani? Vitu gani?
Vitu alivyofanya dada yangu hujaviona? Ule mgoli assist ile umeiona? Ile hatari. Yaani ile hatari. Messi mwenyewe anasubiri pale.
Ni zito.
Alichotufurahisha kocha, kaeka kikosi cha watu walichokula hizi 4. Kaeka kikosi leo cha watu walikula hizi Unajua kina nani hao?
5. Kina nani?
Sijui.
Umemaliza eh?
Jeni. Tunaenda kumfunga Al Ahly, tuongoze kundi, tunamtaka mai wetu. Mai wetu ndio tunamtaka. Mai wetu ndio tunamtaka.
Fundi wa mpira El Professor wa boli, mambo aliyofanya babalao mondani.
Nani?
Pacome El Professor Zinedine Zidane. Watoto wengi hawajamuona Zidane. Sasa Mwenyezi Mungu ametujalia kipaji, ameleta Zidane ndani ya uwanja wa Taifa, ardhi ya Tanzania, ardhi ya Mama Samia. Mama Samia kwa Namibia kwa kwenye msiba, lakini kashapiga simu, kashatoa salamu. Kamuona Pacome, fundi wa mpira, anajua sana mpira huyo jamaa. Kaua mechi.
Nne mtungi hapa.
4-0 tena kidogo tuwapige kama za jamaa zetu zile hamsa. Mungu kawajalia tumewapiga 4, ila Al Ahly, National Al Ahly, timu kubwa, timu kubwa Afrika, lakini zile 5 tulizowapiga makolo lazima wakapigwe kule.
Piga 5 Ahly.
Tunaenda kumpiga 5 pale pale Cairo Misri, anapigwa goli 5.
Nini umekiona?
Tulichokiona hapa ni burudani kubwa. Hiyo Gamondi ni hatari sana. Gamondi ni bonge moja la kosha. Shukrani kwa Engineer Hersi Said, rais wa timu. Shukrani kwa makamu wa rais. Shukrani kwa mashabiki wote. Tumejumuika hapa, tumekuja kuangalia burudani. Mwenyezi Mungu ametujalia, tumeenda robo finali. Robo finali aje yoyote. Robo finali aje yoyote. Aje yoyote robo finali. Aje yoyote. Tunamtaka yote na ikiwezekana wamlete Mamelodi Sundowns aje kwa Mkapa. Tunamtaka. Tunamtaka wale Masandawana tunawataka aje hapo kwa Mkapa. Sisi tunawataka.
Tuliwaambia wachaguane Waarabu. Waarabu wachaguane, nani aende nani abaki, ila Yanga wepo. Kwa hiyo leo wamechaguana. Bwana mkubwa nenda na mkubwa mwenzio.
Nani na nani? Nani na nani?
Al Ahly na mwenzake huyu wachaguane nani aende. Umeelewa? Sasa hizi hesabu zetu. Umesikia dada? Umemwona Gwede? Gwede anafunga mechi kama hizi, hawezi akafunga na Mtibwa, na ndio kazi yake. Umeelewa? Gwede kazi yake yeye finishing mechi. Usimdharau. Sawa?
Niwaongezee sasa. Nawaongezea ili chukueni ili. Waandishi wa habari ili nawapeni. Ogopa sana Yanga wakitangaza jambo lao. Yaani ukisikia kuna sherehe ya fulani, kaa mbali na hao watu. Yanga sio watu wa mchezo mchezo, sawa? Yanga ni timu kubwa.
Tumeanza mzunguko, tumekuja kwenye makundi. Sasa hivi tunaenda robo hadi nusu kilo. Kwani Kilo lazima tuchukue.
tunaenda mpaka kilo?
Kwani mwanzo ilikuwaje? Tulianza makundi, tukavuka makundi robo hadi nusu kilo. Sasa hivi
tunaenda mpaka kilo mara hii.
Kwani hauamini?
Kama kawaida.
Kwa Pacome Day waamini?
Kama kawaida.
Sasa hivi naleta Mdasiri Day. Ndio inayofuata Mdasiri Day.
Mudathiri. Mtafanyaje?
Na maana kwamba nywele zako ziachie. Na ukifunga piga simu, wapigie simu kama mwanzo. Ni kwa pale
Al Ahly wajiandae, Al Ahly tunakuja wajiandae. Tunawafuata kule kule kwao.
Mimi.
Hiyo
ndio Yanga anayojua mimi.
Bye ikoje?
Ya kupiga mtu kuanzia 4 kuendelea. Leo ilikuwa ni 5. Sema na kwa kweli wana bahati sana hawa. Tumewakosa.
Kuna watu ambao hawajui kwa nini Yanga leo kafuzu. Sawa?
Wapi manufaa hayo ulosema?
Yanga kafuzu leo kwa sababu ana pointi 8, kampiga mtu 4, sikule kwao alitupiga 3. Sawa? Yeye Mechi ya mwisho hata akishinda bao 10, wao wanaangalia head to head nani na magoli mengi walikutana kwa wao, sisi tumempiga mingi. Kwa hiyo sisi tushamaliza mchezo, hapa ni bata, ligi tunafumua, kabingwa tunafumua.
Kwanza
Kila la heri.
tumeandaa kanzu za kwenda nazo kwa Waarabu. Tumeandaa kanzu za kwenda nazo kwa Waarabu. Tunakwenda tuko safi, tuna uhakika. Nakwambia ni hivi, jamani wananchi, furahieni hapo mlipo. Furahieni hapo mlipo.
Mechi ya robo.
Ngoja, na tunataka tukwambie dada, tunataka tukwambie kitu kimoja.
Dada, mechi ya robo.
Niambie.
Fikisha ujumbe huu kwa mwamba wa Umalila, mwamba wa Umalila Mpenja.
Mpenja tunamtaka kwenye mechi zetu sasa hizi.
Tunakutaka mechi zetu za Yanga.
Robo finali aje.
Mara nyingi huwa utangazi. Au wewe sio Yanga? Tangaza mechi zetu wananchi.
Tunamtaka Mpenja.
Tunakutaka Mpenja.
Hivi ni mtangaza Gede.
Hakuna mtangazaji wa mpira kama Mpenja.
Kama Mpenja.
Tunakutaka utangaze mechi za Yanga.
Amtangaze Gede, Gede.
Nini bwana? Nilikwambia.
Natamani Mpenja ampe jina jipya Gwede au mchezaji gani?
Sikiliza mimi. Mimi ndo niliyesema naitwa Joseph Ugwadu kama unakumbuka Chamanzi.
Ah, ndio wewe umenikumbusha bwana, nimekukumbuka Ugwadu.
JR ndo mimi. Nilikwambia hivi, ana ugwadu akifyatuka bwana huyo. Hata bwana hatari. Akifyatuka bwana huyo kashaanza kufyatuka.
Gwede Ugwadu anaitwa Gwede Ugwadu.
Tulimkosha. Tulimkosha. Sasa hivi ni mpya.
Tunakumbuka baba.
Joseph, waonyeshe kwamba wewe umetoka Ulaya. Au hujatoka nchi za jangwa la Sahara hapo.
Striker wetu ana goli kimataifa, wao ana goli.
Bwana hatari Joseph.
Alifanya hivi.
Joseph hatari.
Alifanya hivi.
Umepoa. Baba umepoa. Umepoa Joseph. Asante wewe.
Tunamtaka Mpenja, tunamtaka Mpenja.
Striker wetu ana goli.